Karibuni tena katika tafakuri zetu, na tafakari yetu ya leo inasema moyo uliochangamka ni dawa. Biblia inasema moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali roho iliyopondeka huikausha mifupa. Mithali 17:22. Hivyo basi tunaambiwa furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Wafilipi 4 mstari wa 4. Kwani amani rohoni humpa mtu afya, lakini tamaa huozesha mifupa. Mithali 14:30. Moyo wa furaha hung'arisha uso, lakini uchungu huvunja moyo. Methali 15 mstari wa 13. Wasiwasi moyoni humkosesha mtu raha, lakini neno jema humchangamsha. Methali 12:25. Maagizo ya Mungu sio mzigo, bali ni mema na mazuri. Maagizo ya Bwana ni ya adili, huufurahisha moyo. Amri ya Bwana ni safi, huyatia macho nuru. Zaburi ya 19 mstari wa 8. Kwa hiyo basi, jifurahishe katika Bwana, naye Bwana atakupa haja za moyo wako. Zaburi ya 37 mstari wa 4. Kweli kumcha Mungu humfanya mtu awe tajiri sana, ikiwa anatosheka na vitu alivyonavyo. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 6. Naye Mungu humjalia mtu apendezwaye naye hekima, akili na furaha. Mhubiri sura ya 2 mstari wa 26. Basi Mungu aliye msingi wa matumaini awajaze furaha yote na amani kutokana na imani yenu, tumaini lenu lipate kuongezeka kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Warumi 15 mstari wa 13. Tumsifu Yesu Kristo.